Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Queen, mambo vipi?
Safi za kwako.
Kama kawa. Kwenye game zaidi ya miaka 10 sasa hivi, of course you are the queen of Bongo Flava. Niambie experience ya kufanya kazi na nyumbani, yani WCB Wasafi ni nyumbani of course. Unalipwa, unafanya kwa sababu ni nyumbani?
Hakuna kitu unachofanya kampuni kubwa kama ile alafu ufanye kazi kama nyumbani, kwa sababu mimi ni msanii, naingiza pesa kwenye kampuni na kampuni pia inanilipa mimi. Kwa hiyo hakuna kufanya kazi kama nyumbani, unafanya kazi kama mfanyakazi wa ofisini ndani ya WCB Wasafi.
On point. Nimependa sana jibu lako. Queen, kwenye wasanii ambao wapo WCB Wasafi, watu wanadai wewe ndio msanii ambaye huwa hawakuzingatii sana, as like amna anafahamu manager yako ni nani. Kazi zako mara nyingi zinakuwa chache chache, yani uachii ngoma back to back as wasanii wengine wa WCB. Tatizo huwaga linakuwa ni nini hapa?
Hakuna msanii ndani ya WCB aliyekosa management. Ile wote tuko kwenye team moja na kuna management. Hata mimi pia kuna kiongozi wangu ambaye ananiongoza ni Ricardo Momo. Kama unafahamu, yes, huyo ni Ricardo Momo ndo ananisimamia na mimi pia.
Okay.
Na katika utaratibu wa kutoa nyimbo, haukurupuki tu kutoa nyimbo. Kuna time unatakiwa kutoa nyimbo. Unanielewa? Wale wanaume, mimi mwanamke. Na kuna licha tukiachana na hivyo pia kuna utaratibu wa kutoa kazi. Time yangu ikifika watu wanapata kusikia kazi zangu. Ikiwa sio time yangu unatakiwa ukae utulie, basi unatakiwa ufuate masharti ya kazi. Iko hivyo.
Sawa. Wewe ni msanii wa pili kama sio watatu kusainiwa WCB Wasafi, lakini ulikuwepo before. Issue ya wewe kwenda international imekaaje? Kwa sababu tunaona wasanii ambao wako WCB sasa hivi they are forwarding to international.
Yo utakapozungumzia international hakuna mtu asiyefikiria international. Kila mtu anafikiria kufika huko international. Lakini huwezi kukurupuka tu kusema kwamba nyimbo zipo ndio uzitoe, huwezi. Kwa hiyo unategemea kwamba kwenye album itakapotoka album yangu niulize swali kama hiyo.
Una mpango wa kuachia album?
Of course lazima.
Sasa hivi wasanii mnarudi kwenye album. What's going on kwenye single moja na shows?
Kwa sababu kikubwa kabisa market imekaa vizuri. Mwanzo ilikuwa watu wanahofia kwa sababu market ilikuwa haijakaa vizuri, lakini sasa hivi mfumo tunashukuru serikali umerekebishwa kidogo kwa vizuri. Kwa hiyo sisi sana tunategemea shows. Ya Tanzania sana tunategemea shows, sio ringtone, sio nini, sio nini. Kwa sababu kule kulikuwa bado hakujakaa vizuri. Lakini sasa hivi kuna mifumo ambayo inarudi inakaa vizuri, ndio maana hata unaona watu wanatengeneza album kwa sababu wanapata faida pia.
Sawa. Tukimwongelea Mbosso, alikuwa na familia, mahusiano yake huwa hapendi kuiongelea sana. Tukija kwa Lava Lava the same, lakini Rayvanny tunafahamu yuko na mpenzi, Harmonize the same, Diamond naye ndo hivyo, leo hapa bale kesho. Wewe vipi?
Hilo swala la Diamond lililolea hapa kesho hapa ndio silitaki mimi. Ndio maana simuonyeshi hata bwana wangu, huwezi kumjua. Mdogo wangu yeye akipenda anapenda. Ndio maana ni rahisi sana kuonyesha mahusiano yake kwa sababu ni mtu anapenda, anamwamini mtu 100%, lakini baadaye kuna mistake tu ambazo zinatokea kwa sababu yeye ni kijana na ana vishawishi vingi, unanielewa? Lakini na imani kama vitu vile anavyovifanya, kama kuna mwanamke mwingine anasema mimi siwezi kutembea naye, lakini huyo huyo ndo anakuwa wa kwanza huyo. Akimuona yule anambania kijicho, anafanya hivyo, unanielewa sijui. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapata vishawishi vingi, kwa hiyo hawezi kujizuia, unanielewa? Lakini kwa upande wa kwangu mimi sasa najizungumzia as in kama mimi Darleen, mahusiano yangu kwanza napenda yawe mahusiano yangu kwa sababu wale wadogo zangu wale wanafanya vile kwa sababu ni wadogo zangu. Kwa hiyo hata mimi mtu mzima nikifanya hivyo naona yeye mtu mzima naye kujitia aibu, aone haya, unanielewa sijui. Kwa hiyo najaribu kujiheshimu pia katika mahusiano. Mwanamume ambaye atakayebarikiwa kunioa mimi basi ndio mtakao kuja kumjua wote. Kwa sababu naweza nikakaa na mwanamume hata miezi miwili nikaachana naye. Yaani nikija kumuonyesha nikaja kuonyesha ni mwingine. Si utaniita malaya ndio mdogo wangu.
Na shida ni nini inakuwaga sister yangu mpaka inakuwa kwenye mahusiano miezi miwili mitatu tu?
Sijui inakuwaje, lakini mimi nakwambia mimi mtamu, alafu mimi niko romantic kinoma kwenye mapenzi. Mimi nakwambia
Sema watu wanakuchukulia kama mkorofi fulani hivi.
yes, wananichukulia hivyo, lakini sinaga historia ya kukaa na mwanaume wiki mbili wiki tatu alafu akiondoka lazima arudi. Mimi niko hivyo. Yes.
Nice. Na Diamond alisema mwaka huu hautaisha mpaka anaoa. Juzi kati amemtambulisha mpenzi wake mpya Tanasha, is it, eh? Mtangazaji kutokea Kenya. Amekwambia kwamba dada, sasa hivi I'm so serious kwamba naoa kweli.
Swala la kuoa amelisema, lakini yeye mwenyewe ndo mwenye chaguo la kumuoa nani. Unanielewa sijui. Na jambo hilo la heri huwezi kusema oh hivi hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza yeye atakachoamua kuwa naye yeye ni sawa, sisi tunafuata. Huwezi kumpangia mtu kwa sababu mwisho wa siku ule mtu ulali naye wewe ujue. Hata kama kuna mtu unampenda lakini ulali naye wewe, yeye ndo anayelala naye, yeye ndo anayepata raha. Unanielewa sijui. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri na Mwenyezi Mungu kweli amfanyie wepesi maamuzi yake anataka kuyafanya, basi inshallah mwaka huu kweli usipite, atimize lengo lake.
Vipi kuhusiana na shemeji yetu mpya? Unamuelewa?
Nani?
WiFi yako mpya.
Mimi hakuna wifi nisimuelewa. Unanielewa eh? Kwa sababu utakaposema mtu muelewi, simjui, mimi sijawahi kumuona, naona tu kwenye picha, sijawahi kukaa naye kupiga naye story. Sio simuelewi, simpendi, ha? Uchizi. Unanielewa eh? Lakini ni ukimuona msichana mzuri, mstaarabu, anaonekana mwenye heshima zake, anafaa kuwa na mtu yoyote yule ambaye anayemtaka kuwa naye yeye, unanielewa? Hivyo nimeona kwenye picha, sijapata bahati bado ya kuonana naye ama kuongea naye.
Ishawahi kutokea umeachana na boyfriend kwa sababu ya Diamond labda? Yaani Diamond anahusika humo.
Waga mara nyingi wanazinguaga hivyo. Unakuwa na mwanaume mwisho wa siku anakuambia nitakupa nini mimi, wewe kaka yako Diamond. Sasa Diamond ndo ananilala mimi? Si tunalala mimi na wewe. Unaponiambia kwamba wewe kakako Diamond mimi nitakupa nini bwana? Hivyo vitu waga vinanikela kwa sababu mwisho wa siku mimi mpaka nakuja kuwa na wewe nalala na wewe, mimi sitegemei pesa yako. Sijakuomba hata shilingi 100. Tumetongozana mimi na wewe, tumekubaliana, umenipenda, nimekupenda, tumeenda tumelala wote. Tumekuwa wapenzi, mwisho wa siku unaanza mimi nitakupa nini? Ha? Unaletea dharau, utanipa nini? Kwa mantikio wewe hela za kakaangu zinakuuma, si ndio? Ndio maana mimi nawaachaga. Sababu mimi sipendi mzungumzie yoyote katika familia yangu. Na ndio maana hata mimi unaniona muda mwingine mimi familia yangu siwaaniki, si wadogo zangu, si mtoto wangu, unanielewa sijui. Kwa sababu sipendi mtu aizungumzie familia yangu vibaya, sipendi, nachukia. Yaani mtu atakapoongea vibaya muda wote time hiyo mimi nabadilika. Alafu mimi nikibadilika mimi nabadilika kweli yani.
Kwenye 100% za mwanaume kukutongoza wewe, kuna asilimia ngapi za wewe kumtongoza mwanaume kwenye mahusiano ambayo yamepita?
Uwaga mahusiano yangu kwanza mimi mtu akinitongoza nachukia, sipendi kutongozwa. Mimi napenda nafsi yangu useme kwamba yule nahitaji kuwa naye. Mimi sisubiri mtu anitongoze. Kwa nini unanitongoza, unataka nini kwanza?
Sikuwa na wewe.
Yaani unanitongoza ili iweje? Na wengi wanashindwa hivyo, na ujaribu kunitongoza, unanitongoza unanitaka, una nini? Ili iweje? Oh, nakupenda, unanipenda, unanitamani. Unajua kuna kutamaniana alafu kuna kupendana. Unanielewa? Uwaga hata mimi mwenyewe namtamani mtu kwanza. Yaani yule lazima nipite pale. Unanielewa sio? Lakini ukishapita, ukishakiona, ukinogewa ndio anakuja mapenzi sasa. Moyo sasa unakuwa unashindana kwenda kule uliposema wewe unataka kupita, unajikuta meli, unazama kaka. Unanielewa sijui? Lakini mtu atakapokuja mwanzo ana mapenzi, anakutamani. Nakwambia we demu wewe, anakutamani. Na ndio maana unajikuta asilimia wasichana wengi wanakuwa na watu miezi miwili mitatu wanaachana naye kwa sababu ule mtu hakumpenda, alikuwa anamtamani, afu huenda pia hajalizishwa naye. Unanielewa? Shikaji anasepa, unabaki unahangaika. Sijui unanielewa kama kini? Yes. Kwa hiyo uwaga kwangu mimi uwaga naichukua hivyo. Mimi uwaga kwanza mtu nikiwa naye, mimi namtamani kwanza. Na namwambia kabisa mimi mwanzo nilikuwa nakutamani. Ikiwa nampenda namwambia sasa hivi ndo nakupenda, mimi mwanzo nilikuwa nakutamani.
Kwa hiyo kwenye 100% tunaweza tukaweka 90 hapo, kwamba mahusiano yote yaliyopita 90% ni wewe ndio ulikuwa unawafuata wanaume.
Haina shida. Yes, kwa nini nini? Naogopa nini kwanza? Na hamna mtu atakayeweza kunikataa kwa sababu mimi mzuri. Afu mimi star. Kwanza jina tu. Unajua kwanza mtu atakapokuja kutembea na mimi, usitegemee kwamba anatembea na mwanahawa. Anatembea na Queen Darleen.
Yaani wakati uko kitandani pale akili yake yote inamfikiria kwamba huyu ni queen. Si unanijua? Si unanisikiza kwa makini? My friend, huyu ni queen. Kwa hiyo sasa pale anapofanya mambo yake anaona huyu queen dada yake Diamond niko wawili tu. Unanielewa sijui? Alafu sasa baadaye atakapokuja kukuzoea ndipo ataanza kusema kwamba huyu demu wangu. Ndio ile sasa anaanza kuonyesha makucha yake, yeye ni mtu wa design gani. Unanielewa? Kwa maana kumbe huyu mstaarabu, wife material, anafaa kuwa mtu, anafaa kuwa demo. Sasa unapokuwa naye sasa ana kumbe huyu meli huyu. Unanielewa? Ndio pale anapoanza kukupiga. Sasa kama mtu una akili pale pale unapoona huyu anataka kukupiga naye unampiga pale pale bwana. Mpaka saa hizi cut off kaka. Fanya maisha yako na mimi niache na maisha yangu. Unanielewa sijui? Lakini pale itakapoanza mtu atakapokuja tu, kaa ukijua anakuja kwamba yani siku ya kwanza. Maana kuna mademu wengine wanasema babu wewe hana lolote yule. Nimekula na siku ya kwanza mtu anafikiria jina lako, hakufikiri kwamba wewe.
Yaani kwamba hapa mimi niko na Queen.
Kuna uoga. Unanielewa? Kuna siamini kama huyu demu leo niko naye. Kwa hiyo kuna vitu vingi hata atakavyokuwa anavifanya, mpe time, mpe hata mwezi. Mara yake ulione ndo utajua sasa kama wewe queen au Darleen.
On point sana. Darleen, kwenye historia yako ya muziki kuna mastaa wengi sana walikuwa wanakushika mkono. Mtu kama Dully Sykes alikuwa anakuchukua kutoka home nini unaenda kupiga backing za ngoma zake. Let's not talk about Dully Sykes. Kuna msanii ambaye ni asimu sana na kaka yako. Ulikuwa naye unauana naye sana. I'm speaking about Alikiba. Huu uana bado upo kwanza?
Singependa kumuongelea huyo mtu. Hatuna uwana wote mimi na yeye.
Na uliwahi kuingia pia kwenye headline kwamba uliwahi kutoka naye kwenye mahusiano. Hii pia imekaaje?
Huyo sina story naye, kwa hiyo singependa kumuongelea chochote kuhusu huyo mtu.
Uliwahi pia kusikika kwamba unasema hata sometimes kwenye kupost Instagram Diamond anajaribu kuangalia kwamba what did you post, umeandikaje caption, anazingatia vitu kama hivyo. Still uko under limits za kupost Instagram na vitu kama hiyo.
Alafu katika watu ambao wanaongoza kuharibu limit za kiofisi, wa kwanza ni mimi. Hilo najijua kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye nikijisikia kuposti chochote mimi na post. Akaunti ya kwangu, lakini niko kwenye management, account ya management sasa hivi. Ofisi ikiniambia post hiki, natakiwa ni post. Hata kama kuna picha yangu ambayo nataka kupost, lakini siruhusiwi kupost. Na hata kama kuna kitu natakiwa kupost, lazima niulize kwanza kwenye ofisi. Jamani, hiki naruhusiwa kupost kwa sababu tayari niko under. Sio, unanielewa? Yes. Muda mwingine mimi najua bana watajua wenyewe bwana. Naitia mjini. Wananiangalia hata watafanya nini, ndo dada yao ndo hivyo, unanielewa? Sasa hapo unajishukia kama ndugu wewe hivyo, lakini mwisho wa siku kwamba unaharibu, ile ni kazi, hakuna udugu. Unanielewa sijui? Yes. Nafanya mistake ya zipo mistake ambazo nazozifanya. Kwa muda mwingine unachukulia si ndugu, tumwache, tumuone atafikia wapi. Lakini kibinadamu nafsi inafanya nini? Inakusuna, ili boko nimetoa my friend. Unajishtukia, yes.
Tukitoka kwa kama msanii wa WCB Wasafi, kuna stories zinadai wewe ndo nani mhasibu mkuu wa WCB Wasafi. Zina ukweli kiasi gani?
Amna kitu kama hicho.
Haya bwana, unakataa huku unacheka lakini.
Amna.
Sawa. Chochote ambacho unatamani kuambia mashabiki wako ambao walikuwa wanakusubiria kwa hamu on stage, lakini pia ambao wanasubiri waone notification kwenye YouTube channel yako?
Mimi nachoambia waendelee kunisupport, hasa watu wa YouTube ambao hawajafika kwenye show wapate kuangalia YouTube sana show zangu, vitu vangu ninavyovifanya, kwa sababu mwisho wa siku pia hata riziki napata pale, unajua viewers wakiwa wako vizuri pia na riziki napata. Kwa hiyo usisubiri sijui mpaka nitoe nyimbo. Licha ya kutoa nyimbo mimi kuna vitu vingi sana navifanya na naendelea kuweka kwenye YouTube yangu. Kwa hiyo waendelee kuperuzi na kudadisi pale. Siwezi kusema subscribe.
Subscribe.
Siwezi.
Haya, Peluzi na kudadis.
Kuperuzi na kudadisi mambo hayo.
Haya bwana, asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.